Kwa update zote kali za moto zenye uhakika, fanya kusubscribe Swahili Media kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini. Mimi ni Tunisia Morris, mtunde sawa. Okay, tunazidi kuendelea na mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa ndani ya Swahili Media ukiwa pamoja na mimi Nizia Morris. Lakini kwanza kabisa nikuombe kitu kimoja, kama bado hujasubscribe channel hii ya Swahili Media, fanya kusubscribe ili mtu wa kwanza kucheki kila video inayouploadiwa hapa ndani ya Swahili Media. Leo katika Swahili Media nimekusogezea mada nyingine nzuri kabisa ya mahusiano ambayo itakujenga kwa namna moja ama nyingine na kusababisha wewe pamoja na mpenzi wako, mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, mkaishi vizuri kabisa na kulifurahia penzi lenu kwa muda mrefu zaidi. Nachoamini mimi katika maisha haya hakuna binadamu asiyejua nini maana ya mapenzi. Naamini kila binadamu anajua nini maana ya mapenzi. Unaposema neno mapenzi kila mtu anaelewa. Isipokuwa kuna wengine wanaweza wakawa hawaelewi kwa meaning ya maneno, kwamba definition ya kawaida ya maneno, lakini kwa vitendo wakawa wanaelewa kwamba mtu anaposema mapenzi anamaanisha nini. Aidha anaweza akawa anajua kwa kuona, kusikia kwa watu wengine, lakini pia hata kwa kuyaishi mwenyewe mapenzi hayo. Pia katika maisha hakuna binadamu yoyote asiyependa kupenda na kupendwa. Wote tunapenda kupenda na pia kupendwa. Alright, na inapotokea mtu ukapenda sehemu ambapo hujapendwa inakuwa ni huzuni sana, na mara nyingi watu hupata shida endapo utajikuta umependa sehemu ambapo wewe hujapendwa. Inakuwa ni fedhea, shida za hapa na pale, kiasi kwamba watu wengine waanza kufikiria vitu vingine vya hatari zaidi na kufikia hatua ya maendeleo ya mahusiano hayo kutokuendelea zaidi. Leo katika Swahili Media nimekusogezea vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe na mpenzi wako kudumu zaidi katika mahusiano yenu na mkajikuta mkilifurahia zaidi penzi hilo. Hivyo twende sambamba kuanzia kitu cha kwanza kabisa mpaka cha mwisho ili kuweza kuyasaidia mahusiano yako wewe na mwenzi wako. Kwanza kabisa lazima ujifunze kusamehe na kusahau. Unajua, unapomsamehe mpenzi wako kwa kosa lolote lile alilokosa, basi hakikisha kwamba unamsamehe kiukweli, yani kutoka ndani ya moyo wako, na hakikisha kwamba unalisahau kabisa kosa lile alilotenda ili uwe na amani moyoni mwako, angalau uanze kurelax. Lakini inapotokea kwamba amekukosea na ukamsamehe tu usoni, lakini moyoni ukawa na donge, basi amini kwamba utakuwa haujasolve tatizo, kwa sababu hii hupelekea kumuona ndivyo sivyo, yani kila atakalokuwa analifanya, lile kosa alilofanya mwanzoni litaendelea kukuumiza tu, na hiyo hupelekea kupunguza mapenzi kwa kiasi fulani kwake, na unaweza ukakuta yani huna tena furaha naye. Hivyo basi unashauriwa pale anapokukosea unatakiwa msamehe, lakini samehe kutoka ndani ya moyo wako na sahau kabisa kosa alilofanya. Na ikitokea siku nyingine akakosea tena, usimkumbushie kosa lake la nyuma. Tatua hilo alilolikosea kwa wakati huo, usianze kukumbushia kila anapokosea, unakumbuka na juzi ulinifanyia hivi, unakumbuka na siku ile ulinifanyia hivi. Hii inaanza kubadilisha taswira nyingine ya mapenzi na lazima mtaachana tu kwa mwendo huo. Hivyo basi jifunze kusamehe na kusahau. Jambo la pili unalotakiwa kulifanya ili kuhakikisha penzi lenu linakuwa tamu na kulifurahia siku zote, mpe nafasi na uhuru mpenzi wako. Mnapokuwa kwenye mahusiano, jitahidini sana kwa hali na mali kupeana nafasi au uhuru kwa lugha nyingine kwenye mambo mengi sana, hasa yale ya kitaaluma zaidi na kimaisha. Anapokuambia yupo kwenye kikao cha kikazi, jaribu kumuelewa na umpe support ya kutosha kwenye kazi zake au biashara zake au hata masomo yake. Usipende sana kulalamika, anakuambia yupo kwenye kikao, wewe kila muda upo kwenye kikao, vitu kama hivyo, yani kwamba kila anachokwambia unakuwa humuelewi. Na jaribu kumpa uhuru afanye vitu vyake na wewe pia ufanye vitu vyake. Si kila muda mtakuwa katika hali ya mapenzi, lazima kuna muda mwingine mtakuwa kila mtu atasimama kivyake. Hivyo basi unashauriwa usipende kulalamika. Kwa mfano chukulia amechelewa kutoka kazini au kwenye biashara zake au hata shuleni, kitu ambacho si cha kawaida, labda hujamzoea kufanya hivyo. Badala ya kulalamika moja kwa moja, mpokee kwanza kwa upole. Pokee, hakikisha kwamba anapumzika. Akishapumzika baadaye Ndio muulize taratibu kimahaba zaidi. Ndio muuliza kwa nini siku hizi anachelewa sana kurudi kutoka kwenye biashara zake au shuleni tofauti na zamani. Hii itajenga zaidi kuliko kubomoa. Kwani kulalamika na kupayuka payuka mbele yake kuna yeye akiwa hata hajapumzika, hii itamfanya siku nyingine aione nyumba chungu, kitu ambacho si kizuri kwa wote wawili. Hivyo utakuwa umebomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Hata kama uishi naye, labda ni mtu tu ambaye uko naye kwenye mahusiano, anakaa sehemu yake na unakaa sehemu yake. Pia itakiwe kila siku nyinyi kwenye simu ni watu wa kusolve matatizo zaidi ya kujenga. Hii itasababisha kwanza kuone wewe mwenyewe tu tayari ni nuksi kwake. Na kishafikia stage hiyo, basi aminini kwamba hamna muda mrefu zaidi katika mahusiano yenu. Kwa hiyo ili kuyaweka mahusiano yako yazidi kudumu zaidi, jaribu kumpa uhuru mpenzi wako. Kuna wakati afanye vitu vyake na wewe ufanye vitu vyako. Hivyo ndivyo maisha yatakavyoweza kwenda vizuri na wote mkaelewana. Inapotokea amekosea, uliza taratibu, na sio kwa kupayuka na kulalamika moja kwa moja kwenye kila kitu. Jambo la tatu unalotakiwa kufanya, mfanye mwenza wako ajivunie kuwa na wewe kila wakati. Hakikisha katika mapenzi yenu kila siku unamfanya mpenzi wako ajivunie kuwa na wewe, na hakikisha humfanyi ajute kwa kuchagua wewe miongoni mwa wote aliowaona. Unajua kuna watu wengine wanajisahau sana, hasa wanapoona wapenzi wao wanawapenda, hivyo wanahisi kwamba wamemaliza kila kitu. Usijidanganye hata siku moja kuwa kwa kumpata tu na kuwa naye na akakupenda basi ni kwa sababu hajaona mwingine wa kuweza kuwa naye. No, amini kwamba wapo wengi sana anaweza kuwa nao, lakini amekuchagua wewe katika hao. Kwa hiyo usimfanye aanze kuwafikiria wale wengine wanaomfuatilia kila siku na kumsumbua. Ukianza kumwacha aanze kuwafikiria wengine, aidha kwa wewe kuwa unamkosesha amani ya mapenzi kila mara au kwa mengine mabaya ndani ya mapenzi, basi ipo siku utaishia pabaya. Amini kwamba ataenda kule kwingine, maana unajua katika mapenzi siku zote watu tunatafuta relief. Na mapenzi yanapoanza kuingia shubiri kama hivyo, unamwona mwenzi wako ni hakutreat the way ulivyotarajia, lazima utaanza kugeuka nyuma na kuangalia nani mwingine anaweza kufanya hiki, nani mwingine anaweza kufanya hivi. Ikifikia stage hiyo, basi penzi linaenda kufa muda si mrefu. Hivyo basi mfanye mpenzi wako ajivunie kuwa na wewe, kuwa mbunifu, mfanyie vitu wafurahi kila siku, mchukulie mpya kila siku, mtreat like ndo kwanza unamtongoza, unatamani kumpata. Unajua hapa sizungumzii kwa upande wa wanaume tu, hata wanawake pia wanatakiwa kufanya hivyo. Assume kwamba ni wewe ndo unampenda na afya akupenda, hivyo mshawishi hata kama tayari upo naye kwenye mahusiano. Hii itamsaidia kukuona wa thamani zaidi na kukufurahia kila mara. Hivyo utakuwa ni kama umeliwekea mbolea penzi lako. Aminini ni kwamba mtaenjoy siku zote za mahusiano yenu hayo, na hatimaye mtakapoingia katika ndoa mambo yatakuwa ni mazuri tu. Okay, jambo lingine la kufanya ili mapenzi yenu yazidi kuwa mazuri zaidi, jambo la nne ili ni msaidie kwa hali na mali kila inapowezekana. Unajua kwenye mahusiano huwa kuna kupanda na kushuka miongoni mwa wapenzi, na hasa kwenye swala zima la kiuchumi au hata kisaikolojia. Na hakuna kitu kizuri kwenye mapenzi kama mtu kupata tatizo na akasaidiwa na mpenzi wake katika hali ambayo hata yeye mwenyewe hakuitegemea. Na maanisha mpenzi wako akipata tatizo lolote, hakikisha wewe ndio unakuwa wa kwanza kulifahamu na kulifanyia kazi. Haina maana mpenzi wako akapata tatizo alafu akasaidiwa na mtu mwingine tu, mtu back ambaye si mpenzi wake au si ndugu yake. Just imagine rafiki tu wa kawaida akamsaidia mpenzi wake na apata tatizo ambalo wewe ungekuwa wa kwanza kumsaidia. Inakuwa hai make sense, unajua. Sio matatizo yote yanaweza kumalizwa kwa pesa. So hata ushauri na kumpa mawazo chanya itasaidia sana kumfanya awe na furaha kuwa na wewe. Imagine amepata tatizo la kiuchumi, let's say. Umeshindwa kumpatia pesa, lakini pia hata maneno ya faraja nayo hujampatia, na anavipata vitu hivyo kutoka kwa watu wengine. What do you expect? Unatarajia kweli kuendelea na mpenzi huyo? You're not serious. Kama unampenda usione tabu kumsaidia kwa kuogopa eti utaonekana unahonga. Kwani kumhonga mpenzi wako shilingi ngapi? Maana mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye unatarajia kuingia naye katika ndoa. Kama wewe ni mwanaume, it means una msichana ambaye utakuja kumuita mke baadaye. So kumhudumia mke wako ni kosa? Si kosa, kwa sababu pesa ni yako na mke ni wa kwako. Huyo ni mpenzi wako. Mjiamini.
Mpe kile anachostahili kusaidiwa na mpenzi wake. Usiache watu wengine wafanye hivyo, kwa sababu itakushusha kwanza wewe mwenyewe. Imagine mtu amepata tatizo afa akasaidiwa na mtu mwingine, wewe upo tu hakuna lolote unalolifanya. Kwanza inakushusha wewe mwenyewe tu, mpenzi wako ataanza kukuona sasa wewe yupo hapa kwa ajili ya nini? Mbona Au mwingine unakuta mpenzi wako amekuletea shida kwamba nina shida na kitu hiki, labda shida yangu ni hii 1 2 3. Badala ya kumsaidia au kumfariji hata kwa maneno, na ukamuulizia tena shida yako, mimi mwenyewe nina shida hii na hii na hii. Haya si maisha wala si mapenzi, na hapo unakuwa haujafanya lolote yani kwa ajili ya mpenzi wako, yani ni kama tu unaanza kuelekea ufa wewe mwenyewe ili liweze kubomoka. Naamini kwamba litabomoka tu as soon as possible kwa mwenendo huo. Hivyo basi ukitaka penzi lako liendelee, jaribu kumsaidia kwa hali na mali. Umeshindwa pesa, basi hata maneno chanya ya kumjenga kwa namna moja ama nyingine itamfanya ajisikie vizuri na kujiona kweli yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye anamjali na kumthamini. Yapo mambo mengi sana ambayo kama mkiyafanya kwenye mapenzi, basi uhusiano wenu utakuwa ni wa kudumu na wenye furaha sana siku zote. Japokuwa hapa nimezungumza kwa uchache sana, lakini nina imani itakuwa imekusaidia kwa namna moja ama nyingine wewe ambaye upo kwenye mahusiano right now. Emfanya kushare na mpenzi wako ili naye aweze kusikia mambo hayo, ili wote kwa pamoja mnufaike na kulijenga penzi lenu kwa pamoja. Mapenzi hayana ndumba au limbwata hata siku moja. Unapoona wapenzi wako kwenye furaha na mapenzi yao, ni kwa sababu wanavumiliana kwenye mengi na kusameheana mambo mengi tu. Sana unaweza kuyarekebisha. Unajua kukoseana kupo, unaweza kuyarekebisha kwa kukaa chini na mpenzi wako mkamaliza ndani ya dakika 5 tu. Lakini wengine huwa issue imetokea kidogo tu, lakini itakuwa ni kubwa na kusababisha hata kuachana, wakati ni jambo dogo tu ambalo mnaweza mkakaa tu mkaombana msamaha na mambo yakaendelea. Kama unampenda basi utafata mambo yote hayo ambayo nimeelekeza hapo juu kwa ajili ya kulinda tu penzi lako. Ni ushauri wangu ili mapenzi yenu yaweze kuendelea. This is Swahili Media. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa ajili ya vitu vizuri kama hivi na vingine vingi tu. Mimi naitwa Nizia Morris. Usisahau kulike, kushare na kuacha comment yako hapo chini. Asante kwa kutazama.